Waligani mwana Daily News Digital, mimi naitwa Apollo Benjamin Kihiti nikiwa hapa katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki Arusha, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza shauri namba 27 mkwaju 2021 linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Kumbuka hapa mahakamani katika maelezo ya awali inasadikika kuwa watuhumiwa hao saba walijipatia kitita cha milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, ikiwa ni kinyume cha sheria kwa kumtisha kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Sasa leo tarehe 16 Novemba, kwa upande wa jamhuri wameleta shahidi wa tisa wa kesi hii, kwa maana ya kitaalamu ni PW9. Shahidi huyu ni Mary Kimwasi Mayoka ambaye yeye ni meneja wa CRDB tawi la kwa Mrombo, akiongozwa na wakili wa upande wa jamhuri Tresla Gervas. Shahidi huyu Mary Kimasi ameieleza mahakama kuwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, anakumbuka majira ya jioni saa 10 kuelekea saa 11 aliitwa na keshia wa benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo, na keshia akamueleza kuwa mteja wao Francis Evarist Mroso anataka kutoa pesa nyingi, takriban kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 90, na keshia akamuomba huyo meneja ambaye ni shahidi wa leo kuwa akaweze kuongea na Francis Evarist Mroso kwa nini anataka kutoa pesa hizo. Na meneja huyo alipoonana na Francis Evarist Mroso ambaye ni mteja wao akamuuliza kwa nini unataka kutoa kiasi hiki kikubwa cha pesa tena keshi? Mteja wake huyo Francis Evarist Mroso akamwambia meneja yeye anataka kumlipa kijana ambaye ameambatana naye, hivyo anataka keshi kijana huyo. Lakini huyo meneja akamuuliza tena Francis Evarist Mroso kwa nini asimhamishie kupitia akaunti nyingine hata kama ni benki tofauti, na kwa sababu keshi ni hatari kwa usalama wao. Francis Evarist Mroso akadai kuwa kijana huyo ndio analazimisha alipwe pesa hiyo kwa keshi na hataki kwa akaunti. Francis Evarist Mroso akamwambia meneja huyo kama inawezekana, akamshawishi mwenyewe kwa kuwa kijana huyo alikuwa pale karibu yake. Meneja alipomfuata kijana huyo akamuuliza, kijana, una akaunti? Kijana akasema hana akaunti, pesa hizo anazitaka keshi. Na akamwambia kwa nini usifunguliwe akaunti hapa katika benki ili uweze kuingiziwa pesa hizo kupitia akaunti na sio keshi? Kijana huyo akamwambia meneja huyo kuwa kwa leo anataka aondoke na keshi, lakini siku nyingine atakuja kufungua akaunti. Shahidi huyo akaieleza mahakama kuwa kwa kuwa siku hiyo kijana huyo alikuwa karibu zaidi na Francis Evarist Mroso, lakini pia alikataa ushauri huo, basi meneja huyo akaidhinisha utoaji wa pesa hizo kwa keshia, kitendo ambacho kilifanyika kikamilifu katika benki hiyo. Na baada ya process kadhaa za utoaji wa pesa, Francis Evarist Mroso pamoja na kijana huyo wakaondoka na pesa hizo. Wakili Tresla Gervas akamuuliza shahidi huyo, una uthibitisho gani ambao ni uthibitisho wa kuthibitisha kweli Francis Evarist Mroso na kijana huyo waliondoka na pesa hizo hapo katika benki hiyo katika siku hiyo? Shahidi akaeleza kuna nyaraka mbalimbali za utoaji pesa kama withdraw slip pamoja na mandate file pamoja na video za CCTV kamera zilizopo katika benki hiyo ambapo zilionyesha tukio zima. Shahidi huyo akaieleza tena mahakama kuwa anakumbuka tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 alipokea barua mbili kutoka katika ofisi ya TAKUKURU, barua ambazo aliziskani na kuzituma katika mamlaka ya juu ya CRDB, ambapo baada ya kujibiwa kupitia email akampigia simu afisa wa TAKUKURU Ramadhan Juma kuwa waweze kufata kitu ambacho walikihitaji kupitia barua hizo. Ramadhan Juma alienda katika ofisi hiyo ya tawi la kwa Mrombo ya CRDB akiambatana na afisa mwenzake wa TAKUKURU Johnson Kisaka, lakini pia shahidi huyo akaieleza mahakama kuwa alijiridhisha kuwa hao ni maafisa wa TAKUKURU kwa kupitia vitambulisho walivyokuwa navyo. Na baada ya kuhitaji CCTV camera footage pamoja na nyaraka mbalimbali za utoaji wa pesa katika tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, alipoona tukio la CCTV kamera liko nje ya taaluma yake akampigia afisa wa TEHAMA kanda kaskazini wa benki hiyo ya CRDB Bwana Geoffrey Nko. Geoffrey Nko alifika katika ofisi hiyo ya tawi la kwa Mrombo la CRDB na akamtambulisha kwa Johnson Kisaka ambaye aliambatana naye kwenda kuchukua CCTV footage za siku hiyo, lakini pia yeye alibaki na Ramadhan Juma, afisa mwingine huyu wa TAKUKURU, na akampa nyaraka nyingine mbalimbali za utoaji wa pesa kama withdraw slip pamoja na mandate file. Baada ya zoezi hilo kukamilika kikamilifu, shahidi huyu akaeleza mahakama kuwa aliidhinisha kwa kupitia nyaraka hizo kwa kuandika sahihi yake pamoja na jina, lakini pia mandate file ina picha ya Francis Evarist Mroso, na akaulizwa unaweza kuzitambua nyaraka hizo ukionyeshwa hapa mahakamani? Akasema ndiyo. Baada ya kupewa nyaraka hizo akaweza kuzitambua kwa kuwa pia ilikuwa na jina lake pamoja na sahihi kama vitu alivyovieleza hapo awali pamoja na picha za Francis Evarist Mroso. Na wakili Tresla Gervas akamwambia, unaiambia nini mahakama? Shahidi huyu akaiambia mahakama kuwa anaomba kutoa nyaraka hizi zitumike kama ushahidi wa shauri hili.
Baada ya hapo, kupitia sheria ya Part 4 ya ushahidi hapa mahakamani, wakili Tresla Gervas akaiomba ipokee nyaraka hizo na ziweze kutumika katika ushahidi wa kesi hii. Ndipo mawakili wa upande wa utetezi wakaibua hoja za kupinga nyaraka hizo kwa kuwa wanadai kuna makosa ya uwasilishaji, ikiwemo kosa la wakili wa upande wa Jamhuri Tresla Gervas yeye kuiomba mahakama ipokee vielelezo hivyo na wakili huyo kuwa haja hapa hapa mahakamani kama shahidi, yeye yupo hapa mahakamani kama wakili, hivyo aliyepaswa kuomba mahakama ipokee nyaraka hizo ni shahidi na sio wakili huyo. Hoja mbalimbali za kisheria zikatamaradi katika siku ya leo mpaka hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili mpaka katika siku ya kesho na kuieleza mahakama kuwa kabla ya mwendelezo wa shauri hili katika siku ya kesho tarehe 17 Novemba atatoa maamuzi madogo juu ya swala hili. Je, vielelezo vya shahidi huyu vitapokelewa au vitatupiliwa mbali kama hoja za mawakili wa utetezi zilivyotamaradi katika mahakama hii? Tukutane kesho. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la habari leo_tz, lakini pia kwa habari mbalimbali za michezo na burudani tunafahamika kwa jina la Sport Leo. Mimi natumia apologize_Kiiti.